E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao. Sasa siku ya jana Diamond Platnumz bwana, kuna hii video ambayo iliweza kupostiwa hapa. Diamond Platnumz alikuwa akifanya testi kwa ajili ya tour yake ya Retro Tour, Retro Tour. Na hapa bwana Diamond Platnumz bwana sakawa ameimba kuhusiana na issue ya mdogo wake Toss au IDDySantos kumpigia simu Rita na kumwambia kuwa Diamond bwana anakuhitaji, mzungumze, myamalize, mrudiane na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz bwana kupitia rehearsal ambayo alikuwa akiifanya siku ya jana akaimba bwana kuhusiana na hilo sakata ambako jamaa aliimba huku akiwa anajitetea. Aliimba huku akiwa anajitetea na alikuwa akimwimbia Zuchu, alikuwa akimwimbia mwanamke wake Zuchu kuwa bwana mimi Zuchu bwana sikumtuma shemeji yako Tosi, sikumtuma shemeji yako Tosi, bali ni utashi wake binafsi ndio uliompeleka kwa Rita, lakini mimi sikumtuma. Lakini pia kawaita kina Rita hao michepuko vikaragosi wasokuwa mbele wala na nyuma. So jamaa aliwachana kweli kweli hao ambao wanajitokeza na kudai kuwa wao walishatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Jamaa akawachana na kuwaita vikaragosi wasokuwa na mbele wala nyuma. Lakini pia hata kuhusiana na shemeji yako Tosi ilikuwa ni utashi wake binafsi, mimi sikumtuma. Nadhani tumsikilize hapo Diamond Platnumz akiimba.
Penzi lataka huruma, kupendana kwa dhati so kujifosi, ukikereka usiwe nuna, tuyaunge tujenge mambo yawe soft, usijekerwa na wanyuma, maeksi ushuzi vikaragosi, seme ndugu nimewatuma, na kumbe tamatu za kinatosi. Wewe ndo pambe yangu na mimi ndo pambe yako. Oh, wewe tamu yangu mimi. Oh, vichepuchepu vya mjini mafua, vivumbi laini samia, chafu chafu ya nini timua, unichukia uje niacha, alafu kukususa wanajua, ni mtoto nkikuwa, tukigombana waigoni unafa unyagoni ulipochezwa hivi somo yako nani? Maana unayo ninogeza kwangu ni mageni yani.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza. Huyu anasema mi ni miongoni mwa watu nilioacha kubishana kuhusu nani mkali kati ya Diamond na Alikiba, maana huwa naishia kuwapiga na kuwatukana watu wa timu Kiba kwa kuwa hawanaga pointi maalum kutetea ukali wa msanii wao. Huyu mtu ni best, anasema, na hakuna yoyote ambaye atajaribu kumfikia katika swala zima la kuimba live. Hii nyimbo kaimbiwa Zuchu kabisa. Awewe. Huyu akaja akasema kweli tena. Huyu anasema Tosi kumbe hata hakutumwa kumbe. Huyu akaja akasema mashemu wanafiki sana. Huyu akasema pia kwamba alileta tu tamaa. Huyu akasema pia kwamba do I say hilo vesi la kwanza. Huyu akasema kwamba mara wo karekodi anapita kwa juu, anasema haya kiko wapi? Mwamba huyo hapo anachapa zake live. Huyu anasema kaka sema wewe sasa, maana watesi wanaishi, maana watesi hawaishiwi sababu. Huyu jamaa sanamu lake lijengwe bungeni. Huyu akaja akasema wimbo kaimbiwa Zuchu kabisa huu. Huyu akasema kwamba mnafiki umefika. Sasa kwamba jamani anasema ndio kwani kwamba ndio kwani uongo, we acha unafiki. Huyu akasema kwamba mna uhakika jamani huyu ni Diamond? Jamani jini aise. Huyu akasema kwamba jini gani bwana, auto tune hiyo. Anasema aimbe kwamba aimbe true tone kama king tuone.
Yakaja akasema mnajazana ujinga tu. Au unajua hata maana ya autotune au kazi yake au unakariri tu. Hasa kwamba kabisa mzee muulize aswa. Kwanza B1 na Ali wote wapige show lazima kwamba lazima tune ihusike. Yakasa kwamba unajua kazi ya Mike kweli wewe. Haya. Yakasa kwamba ma ex poleni sana ushuzi vikaragosi hao. Yakaja akasema mimi nawakubali sana hawa watu, sijui watu postie picha mpya maana da. Huyu hapa anasema mimi nawakubali sana hawa watu, amerudia comment. Huyu akasema kwamba kina Tosi hawajatubwa ni tamaa zao tu. Asante shemeji yetu. Huyu akaja akasema sana, sema brother bwana, unajua muziki lazima tukupe heshima yako. Huyu akasema kwamba ushakuwa mchambuzi tayari. Huyu akasema pia kwamba it's not Iddy Santos, anasema it's also Esma Platnumz. Anasema you are poison in Simba life. Huyu akaja akasema kwamba umewatagi kabisa, sio? Kwa sababu kwamba upanga haushikiki huu. Huyu akaja akasema asante kwa sababu kwamba bwana we, kwa sababu kwamba du Simba, kwa sababu kwamba ila kaka wengine bora wachinje tu siku ya Idi. Anasema kumbe hata kumbe Iddy Santos hata ukumtuma. Huyu akaja akasema ila mashemeji wanafiki sana jamani, kumbe kale katosi wala hakajatumwa. Huyu akasema kwamba this is Simba bwana, king of the jungle. Huyu akaja akasema awe utawaua sasa, ua sasa baba, nyimbo yangu pendwa kabisa hii. Anasema Diamond Simba, hiyo vesi kama ulitoa kwenye ngoma yetu ya Natulizana umetukosea sana mashabiki zako. Huyu akaja akasema kuwa anaimba kwa hisia sana jamaa, kwa sababu kwamba oya kaka is the best ever, bingwa kabisa Platnumz, sauti ya mamlaka.
Penzi lataka huruma, kupendana kwa dhati so kujifosi, kikereka usio na nuna, tuyaunge tujenge mambo yawe soft, usijekerwa na wanyuma, maeksi ushuzi vikaragosi, seme ndugu nimewatuma, na kumbe tamatu za kinatosi. Wewe ndo pambe yangu na mimi ndo pambe yako. Oh, wewe tamu yangu mimi. Oh, vichepuchepu vya mjini mafua, vivumbi laini samia, chafuchafu ya nini timua, unichukie uje niacha, alafu kukususa mnajua, ni utoto nkikua, tukigombana waigoni unafa unyagoni ulipochezwa hivi somo yako nani? Maana unayo ninogeza kwangu ni mageni yani.